Lakini kwa mnasaba wa kupambana na soko la ajira, lakini vile vile kwa ajili ya kuongeza kipato kwa wajasiriamali wenyewe. Lakini ndani ya kilimo hichi, huu ni ushirika wa Mwanzo Mgumu, lakini kwa bahati mbaya umekabiliwa na changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa shamba hili. Shamba hili limekabiliwa na wadudu ambao wameathiri kwa kiasi kikubwa sana mimea na mboga mboga ambazo zimepandwa hapa. Lakini hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo zinawakumba wakulima katika vikundi mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Lengo letu ni kutoa mafunzo na kuwarahisishia namna gani ya kulima hichi kilimo bora, lakini vile vile kuwapa fursa za kujifunza na kuwapa mitaji kwa ajili ya kuinua na kuondoa hizi changamoto ambazo zinawakabili. Hili ni jukumu letu na ni jukumu la serikali, lakini vile vile ni maagizo au matakwa ambayo Mheshimiwa Rais mara zote alikuwa anayahubiri kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa mnasaba huo, tutoe wito tu kwamba tunajua changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima zikiwemo na kuingiliwa wadudu katika mashamba yao, lakini tuwape moyo na tutoe wito tu kwamba waendelee kupambana, wasivunjike moyo. Haya ni masuala ya kawaida, ni masuala ya kimaumbile, lakini serikali yao iko pamoja na wao katika kuhakikisha kwamba matatizo haya yote yanaondoka katika mashamba yote na yanabakia katika kuendeleza yale maazimio ambayo tunategemea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanapambana kwa ajili ya kupunguza ule ukali wa maisha na kupunguza kiwango cha umaskini katika familia zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kipato katika serikali kinaongezeka. Hivyo sasa tuendelee tu kuwapa moyo, wasivunjike moyo, waendelee kupambana na kukabiliana na changamoto hizi. Na sisi kama serikali tutaendelea kuwapa mafunzo na kuwapa mitaji kwa ajili ya kuboresha hizi changamoto zote. Haya, unless labda uniambie jambo jingine huko.
Mafunzo na masoko. Lakini yote hilo mama lao ni masoko, ni mafunzo. Ukipata mafunzo utajua vipi utumie, vipi uzalishe bidhaa zenye ubora, wapi utapata soko. Na kwa kuliona hili ndio tukasema sisi kwamba tuje katika kijiji hichi cha Kengeja, katika shamba darasa hili la kikundi hichi cha Mwanzo Mgumu, ili kuweza kupata mafunzo ya vitendo. Tutakapopata mafunzo haya, basi yatatusaidia katika kuzalisha hizo bidhaa zenye ubora. Mitaji tukijaliwa itakuja wenyewe, kwa sababu hatuwezi kuwapa mitaji pasi kuwa na taaluma. Tutafanya mambo yaliyokuwa hatukuyategemea wala hatukuyatarajia, tutakwenda kinyume na yale tulilolikusudia. Kwa kwanza tumesema kwanza tutoe taaluma, ili tukishapata taaluma tutapata taaluma ya uzalishaji, kilimo bora, uzalishaji wa mazao yenye tija, lakini pia na masoko. Tunao pia watu wa usafirishaji hapa, wanunuzi, walaji. Kwa hiyo pia katika hicho kilimo chetu basi tutazingatia pia yale masharti na taaluma za kilimo ili kuweza kuzalisha mazao ambayo yana tija, lakini pia yasije yakamwathiri yule mtumiaji. Sije kwa tunapanga mazao, baadaye tunapiga dawa, jioni tunavuna, tutapeleka masokoni. Ndio tukasema tuje hapa tufanye hii tunaita kwamba ni study visit. Tusome hapa hapa kwa vitendo tuone, na tumechagua hapa kwamba tumesema kwamba kuna changamoto. Na hii mafunzo haya yatakuwa ni endelevu kwa Pemba nzima. Tunaanza na wilaya Chake, wilaya Mkoani, tutakwenda wilaya Chake, wilaya Micheweni pamoja na wilaya Wete. Kwa hiyo wajasiriamali wa kisiwa cha Pemba watapata mafunzo haya yanayohusiana na masuala ya kilimo bora, kilimo kinachoendana na wakati ili kuweza kulihimili soko, lakini pia kuna mpango wa serikali wa kuwapatia mitaji ili waweze kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Katika safari yetu hii tumeambatana na afisa mdhamini wetu Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambaye yuko mstari wa mbele katika kuwawezesha wajasiriamali wetu ili waweze kupiga hatua na kufikia lile lengo lililowekwa na serikali. Kwa hiyo naomba tuwasikifu, nimkaribisha afisa mdhamini aweze Kuzungumza nanyi, kutoa nasaha zake pamoja na kutuwaidhi ili kile tutakachokipata.
Bismillah tena jamani. Kilimo bora ni shughuli anayofanya mwanadamu katika kuotesha mimea ili imletee tija kubwa. Lakini hiyo tija aipate katika muda stahili tayari, Kwa hiyo katika muda stahili ili kumletea maendeleo. Maendeleo yake binafsi, soko, jamii yake kama atakalisha watu, lakini na taifa kwa ujumla kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tuliposema hapa kwamba ili apate tija kubwa, tija kubwa utaipataje? Tutajua sasa. Je, kilimo bora tija kubwa ipataje? Lakini katika muda stahili. Usilime kila siku ikawa wewe walima, wafika muda kama pale sasa hivi mmelima, nguvu ishapotea, lakini ule muda ambao mlitarajia sasa tupate yale mazao sio, haujawa, si ndio? Mipango ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo pengine ungefanya basi ungekula au ungevuna katika muda stahili. Kwa hiyo ndio kilimo bora. Je, sasa kilimo cha asili na kilimo cha kisasa kipi ni kilimo bora? Cha asili, cha kisasa, vyote ni vilimo bora, kwa sababu kilimo cha organic ikiwa utajitahidi, hii hapa taka jitihada. Ikiwa utajitahidi uchukue majani ya mwarobaini utwange, vitunguu saumu, vitunguu maji, pilipili utwange, halafu uanze kumwagia mule mti baada ya mti, kila baada ya siku tatu, kila baada ya siku ngapi. Ukiwa na hiyo nguvu, basi nacho ni kilimo bora, kwa sababu si tayari ushafanya shughuli yako ya kilimo, lakini ushaotesha miti yako. Tija utaipata ikiwa jitihada itakuwa ni kubwa tayari, na utavuna katika muda ambao ulitegemea. Lakini kilimo cha kisasa, je, ni kilimo bora kuliko kilimo cha organic? Hakuna anayemzidi mwenzio, itategemea na nini? Jitihada. Lakini kilimo cha kisasa ni nini haswa? Maana nimekiangalia sana kilimo cha asili. Kilimo cha kisasa anasema hichi ni kilimo ambacho kinategemea zaidi kwa 90% teknolojia ya kisasa.
Na tumejifunza mengi hapa kutokana na wale wadudu ambao walikuwa wakiendelea kutushambulia, lakini pia kupata ule elimu bora ya kutuweza kutuendesha zaidi, kwa sababu katika kama tunavyoona mazingira yetu haya walivyotushambulia wadudu, ni ile hali ya kutuweka pabaya. Lakini pia tulipokuja hapa na tukaonana nao wakulima wetu au walimu wetu kutupa haya mafunzo, wametusaidia sana, na naamini kwamba tumefaidika na tutaendeleza kilimo chetu vizuri zaidi. Ushauri wangu mkubwa, kwanza mimi nilikuwa naomba kina mama wenzangu wajitokeze. Mimi hapa nilipo nishakuwa kidogo eji kidogo, lakini zaidi vijana au zaidi ya mie au kama mimi wajitokeze zaidi, washughulikie hizi shughuli za kilimo, kwa sababu kilimo jamani, asiwadanganye mtu. Kilimo kinamtoa mtu kumtoa katika hali moja kuingia hatua ya pili. Mimi kimimi kifaida nilizozipata katika shughuli za kilimo, kwanza kuwa na afya bora, vizazi vyangu viko vizuri kiafya, halafu pia napata mahitaji yangu madogo madogo, hela za shule mimi simtarajii, simtegemei zaidi baba, na kuwa mara nyingi najisaidia mimi mwenyewe. Halafu mambo madogo madogo, tuna mambo ya kijamii, tuna mambo ya family. Hichi kilimo ndo kinachonisaidia kunikwamua, kama kuna michango, kuna nini, kilimo hichi ndo kinachonisaidia. Na nawashukuru kwanza watu hawa wa uwezeshaji kiuchumi, wanawake kiuchumi. Hawa wametusaidia katika hali kubwa sana, tofauti tulivyokuwa hapo mwanzo na sasa hivi tulipo. Kwa kweli wametutoa katika hatua moja na kutuweka hatua nyingine.